Spoke to traders at the Taveta market, and this is what they had to say.
Well, many of the sectors in Kenya have been affected by COVID-19 pandemic, and today I'll be engaging traders at the Taveta market at the Kenyan-Tanzanian border just to share with us the experience or concerning COVID-19 across the border.
Nikiongea kuhusu swala la corona, kulingana na Watanzania vile wanakuja wakituletea mzigo, sisi tunashukuru. Lakini kile tunataka Watanzania walete mzigo, watuachie tuuze, wao warudi. Sio wao walete mzigo tena tuanze kutangamana nao hapa. Tunataka tubaki sisi kana corona yetu, wao wakae na corona yao. Hilo ndio neno sisi tunataka. Na kuhusu biashara, kama wakina mama wenye biashara ndogo ndogo, serikali tulisikia tangu hao walikuwa kuna pesa watapatia wafanyabiashara ndogo ndogo. Tunasikia kwa redio lakini kuona hatuoni. Tunaomba watu angalie kama wafanyabiashara wadogo wa Taveta na sisi tupate huo mgao.
Mimi ni mwanakamati tayari. Hata leo nimeenda kwa DO, ona nikelezea DO, unaona akanipatia gari, hata majamaa yani wakaingia hapa, unaona wakaja chukuliwa. Hali ya kule iko ngumu, kule ugonjwa uko mwingi sana, unasikia? Kwa sababu wanasema kwamba kule ugonjwa hakuna na hali ugonjwa uko mwingi. Sisi hapa ni kwa usalama wetu, tunataka wale jamaa yani wazuiliwe mwanzo. Ikiwa ni mzigo wangu mimi au mzigo wa yule na yule, tutaenda wenyewe pale boda tukachukue mzigo. Hao wao ni wanatuuzia, sisi tunanunua. Unaona, changamoto kubwa ndio hiyo hapa, yani wasingie mpaka huu ugonjwa uwe utaisha.
Well, those are the views of those traders. Now, to sports, Barcelona overturned a 2-goal first leg deficit as they beat 10-man Sevilla 3-0 after extra time in